Marko Mtakatifu, Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya 3. Nataka kuzungumza juu ya mamlaka juu ya shetani na majeshi yake. Mamlaka ya mwamini. Shuhuda za leo zimeonyesha jinsi ambavyo tunahitaji kujua nafasi yetu zaidi katika Kristo Yesu, ikidhihirisha kwamba tuna vita visivyoisha. Tuna vita na Ibilisi na majeshi yake. Ni vita ambavyo havina mwisho, lakini vita ambavyo Yesu alishamaliza. Alimaliza, kilichobaki ni kujaribu. Shetani anajaribu, na akifaulu kujaribu akakupata, basi hukushughulikia, huleta madhara, huleta shida. Na ndio maana sasa tunajifunza sana kwamba tunapaswa kujua nafasi zetu kila mmoja aliokoka, na jinsi ya kuisimamia nafasi yako na kuilinda. Sasa na vile ambavyo unalinda mji wako, unalinda shamba lako, unalinda vitu vyako ili visiibiwe au mtu mwingine asije akadokoa. Tunaishi kwa kulinda maisha yetu, iwe kwa Mungu, iwe mambo ya Mungu au ya dunia. Ukiwa ni kiwanja usipolinda utakuta wengine wamevamia, si ndio? Ikiwa kama unauza nyanya usipolinda utakuta wamechukua. Ukitembea hovyo bila kujilinda utakuta umejikwaa au umetumbukia shimoni. Kwa wakati wote ni kujilinda. Kwa awe mtu wa Mungu awe mtu wa dunia, kila mmoja uishi kwa kujilinda. Huwezi kubugia tu sumu kama tulivyosikia kwa ndugu Ndaiga, kwa sababu unajua ni sumu, kwa unajilinda. Kwa tunaishi kwa kujilinda. Lakini mahali ambapo tunahitaji kujilinda sana, hasa tuliokoka, ni kulinda maisha yetu aliyotutendea Yesu, aliyotupatia dhidi ya shetani. Kujilinda maisha ya kiroho ili shetani asikurudishe ulikokuweko zamani. Tumesikia habari za mama huyu anayeteseka na mume wake ambaye ni mlevi. Ni maisha ambayo ni ya tabu. Na wengine hapa tuko ambao pengine tuko walevi, pengine kama huyo au zaidi, lakini tumetoka. Yesu alitutoa, alikutoa. Unahitaji kulinda, kwa sababu upo uwezekano wa kurudi tu. Tuko pamoja. Mwingine alikuwa anaishi maisha mabaya kabisa, lakini Yesu akakutoa akakuweka kwenye nafasi salama. Unahitaji kuilinda ile nafasi, uendelee kuwa salama. Na hiyo ndio ya maana sana kuliko kulinda nyanya, kuliko kulinda usijikwae, kuliko kulinda usinywe sumu, kuliko kujilinda usiibiwe. Kujilinda maisha ya kiroho ni muhimu. Kulinda nafasi aliyokuweka Mungu ni hitaji kubwa kubwa la thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nasoma andiko moja, nafikiri sijui ni usiku au ni alfajiri au ni lini, nikashangaa linasema kwamba mmenunuliwa kwa damu ya thamani. Sijui kama andiko hili nitalikumbuka, kwa sababu limekuja Wakorintho wa pili 6:20. Unasemaje? Unasemaje? Mlinunuliwa kwa njia gani? Kwa njia gani? Kwa thamani.
Kwa bei ya thamani. Kwa hiyo tumetoka kwa gharama kubwa kuletwa mahali salama kwa bei ya thamani, kwa bei kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wokovu huu unapatikana kwa bei kubwa, au umepatikana kwa bei ya thamani, kwa bei kubwa. Wanasema mtukuzeni Mungu basi katika miili yenu, mumheshimu Mungu, mumshukuru Mungu kwa sababu mmepatikana kwa bei ya thamani sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake mnahitaji kulinda nafasi hiyo, kulinda, kwa sababu Ibilisi anainyemelea, anaitamani aipate tena nafasi ile, urudi pale kwake. Kwa unahitaji kulinda, unahitaji kusimamia. Na unapolinda lazima ujifunge, si ndio? Huwezi kuwa mlinzi alafu uko mgonjwa gonjwa. Unajifunga kweli kweli. Kama ni mlinzi, japo kwa walinzi wa leo siku hizi wanaweza kulinda na ngumi. Wanaweza kulinda na ngumi. Mlinzi alafu unalinda na ngumi au na fimbo. Sijui kama Tadayo analindaga na nini? Na fimbo eti. Sasa mtu anakuja na bunduki unalinda fimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kulinda nafasi ulioweka. Ibilisi anaitafuta tena kwa bila mchezo, anaitafuta kwa machozi, kwamba nikimrudisha huyu binti huyu nitafurahi sana, nikimpata tena itakuwa vizuri, nikimpata huyu mwanamke, nikimpata huyu baba, yani nitashukuru kama nini. Ndicho shetani anachofanya. Kwa wakati ambapo pengine mtu hana habari, shetani anatafuta. Kwa unahitaji kujizatiti kuwa imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Mark sura ile ya 3, kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 3 mstari ule wa 27. Andiko linasema hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu, hawezi. Narudia, hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu, koma, na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoteka nyumba yake. Unasikia maandiko haya? Kama unasikia, hebu punga mkono. Narudia pale. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu. Yaani mtu aliyejifunga mwenye nguvu, sio dhaifu. Hawezi kuingia katika nyumba ile ya mtu mwenye nguvu aliyejifunga sawa sawa, alafu ukachukua vitu vyake vilimo ndani yake, ukateka, ukaondoka navyo, anakutazama tu. Haiwezekani. Mpaka kwanza umemfunga. Mpaka kwanza umemfunga. Na ili umfunge lazima uwe na nguvu. Kwa sababu amejifunga, anasema ni mtu mwenye nguvu. Kwa maana yake hata kuruhusu kienyeji umfunge, itategemea nguvu ulizo nazo. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ulizo nazo. Ukianza kushangaa, kama mlikuwa mnasikiliza ushuhuda, ushuhuda wote uliopita ni wa vita, si ndio? Ni vita.
Vita ni ushuhuda wa kushambuliwa, sio vita vya kushambulia. Nataka mnisikilize. Kushambuliwa. Kwa unashambuliwa, unajitetea, lakini yuko anakushambulia. Kwa shuhuda zote ni za mashambulizi kutoka kwa adui, lakini hatujapata shuhuda za kushambulia, ni kidogo. Kwa maana nyingine, aidha Ibilisi anafanya mashambulizi makali, yuko shughuli, yuko kazini sawa sawa. Kwa nini tunasikia anavyoshambulia? Na tungeruhusu wengine wameamua tu kusema mimi nibaki tu, najua Mungu, napita vita, nimepiga vita, nilishinda, ninyamaze tu, inatosha. Mwingine anaogopa, anasema nikishuhudia pengine ndio nitajisakizia, basi afadhali ninyamaze. Lakini Mungu anataka watu wasikie badala ya kunyamaza. Ibilisi yupo kushambulia, tena kwa mashambulizi yasiyopumzika. Kama ni ngumi anarusha mfululizo, na kama zinakupata basi anakupata mfululizo. Kwa nini? Anautumia muda wake vizuri kuhakikisha anafanikiwa. Na ndio maana huwezi kusikia mashambulizi yanayomsonga, lakini mashambulizi yanawasonga watu wa Mungu ndio mengi. Tuko pamoja? Na hiyo ndio inaonyesha kuna hitaji kubwa leo, kubwa la kuonyesha shetani ameshashindwa kwa kumsonga na mashambulizi. Kwa kumsonga na nini? Na mashambulizi. Vinginevyo anatumaliza. Na shetani anaweza kumaliza kwa kukuzimisha usifanye chochote cha Mungu. Ukawa unakuja kanisani una shida labda, lakini huwezi kufanya chochote cha kumnufaisha Mungu. Ni kama mtoto ambaye anaamka na kula chai asubuhi na mchana na jioni, alafu analala. Kesho hivyo hivyo. Haleti faida yoyote ndani ya nyumba yao. Kwa nini? Amefungwa. Kwa shetani anaweza kumfunga mtu asiwe na faida mbele za Mungu. Shetani akiona kwamba anashindwa kufanya chochote, anaweza akafaulu kukuzimisha usiwe na faida kwa Mungu. Ndio maana leo mahubiri mengi ni ya baraka, na anataka pesa, na anataka gari, na anataka uzima. Hivyo ndivyo vinavyotafutwa. Ndio vinasababisha mtu aende kusini, kaskazini, mashariki, magharibi apate hivyo. Kwa sababu gani? Amevifunga, amevikamata mtu mwenye nguvu. Mungu wa dunia hii aitwaye Ibilisi na Shetani. Maandiko yanasema ni Mungu wa dunia hii. Na alipokuwa anamjaribu Yesu akamwambia, akampandisha mlimani, akasema mnaona vitu hivi vyote viko mbinguni mwangu vyote. Tazama Yesu, tazama magharibi, tazama mashariki, tazama kusini, tazama. Unaona? Unaona mito, unaona bahari, unaona wanyama, unaona wanadamu na kadhalika na kadhalika. Mimi ninachotaka ili nikupe, nisujudie kidogo tu, kidogo. Niabudu kidogo hivi. Ukiniabudu kidogo nakupa vyote, vyote, vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale hatusomi Yesu akasema sio vya kwako. Hatusomi. Labda mimi sijasoma, pengine wewe utakuwa umesoma. Hatusomi anasema kwamba Yesu alisema We ni mwongo, hivi sio vya kwako. Isipokuwa Yesu alisema imeandikwa msujudie Mungu peke yake tu. Lakini hakumkanusha kwamba sio vyote. Kwa nini? Kwa sababu Adamu alimpa shetani kwa dhambi. Kwa shetani akawa mungu wa dunia hii, mtawala wa vitu vyote vilivyoko duniani. Kwa sasa ili uvipate lazima umsujudie, lazima muabudu, lazima umkubali. Usipomkubali uvipate. Na ndio maana sasa kuvipata ni kazi. Ni kazi. Lakini Yesu alimwambia shetani kwamba imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako, muabudu yeye peke yake. Kwa nini? Kwa sababu katika vitu hakuna uzima wa milele. Hakuna uzima wa kudumu. Ni vitu vya muda, ni kwa ajili ya tumbo, na tumbo litatoweshwa na dunia, lakini mtu adumu hata milele. Lakini yule anayetakiwa kusujudiwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anaambia, huyu ni Yesu anazungumza, anasema hivi. Huu mstari wa 27 katika sura ile ya 3 anasema hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu aliyejifunga sawa sawa, alafu kasema naingia humu nichukue 1 2 3 4 5. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini huwezi? Kwa sababu amejifunga, yuko mlangoni, huwezi kupita. Kwa hiyo ili uvichukue vitu vilivyo ndani, kwanza umfunge. Maana mkamate, alafu mfunge. Alafu kimfunga ndipo uingie ndani, utachukua vitu kirahisi tu. Utaanza kuzoa tu, unavifunga, unazoa, unaweka sijui kwenye kapu, sijui unazoa, sijui unaweka wapi, unazoa, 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 alafu unaondoka zako. Kwa nini? Umemfunga. Hawezi kukushambulia, hawezi kukupiga, hawezi kuzuia, unazoa tu, umeshamfunga. Sasa hapa Yesu alikuwa anazungumza pia umuhimu wa mtu anapoingia kuomba akimshukuru Mungu, hatua ya kwanza lazima amfunge shetani. Amfunge nani? Shetani. Sasa hapa anasema huwezi kuingia mpaka umemfunga kwanza, ndipo utakapoteka vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa Yesu alikuwa anazungumza nini? Kwa sababu Yesu alipokuwa ametembea huko na huko na hubiri Injili, alifukuza pepo ziliwatoka watu. Amen. Aliponya wagonjwa wakawa wazima. Akafungua walikuwa hawajiwezi wakaanza kujiweza. Wagonjwa wakaponywa magonjwa yao. Sasa walipofanya hivi watu wakatazama, wakaangalia, wakaona haya mambo hawajayaona katika maisha yao. Wakasema huyu Yesu yule anatoa hayo magonjwa kwa nguvu ya pepo mkuu. Mkuu wa mapepo yule walikuwa na mwabudu wa Amoni, waganga wa kienyeji na waaguzi waliokuwa wanamtumia kutoa pepo. Walikuwa na mkuu wa pepo alikuwa anaitwa Beelzebubu. Huyu alikuwa anatumiwa na waganga wa kienyeji kutoa pepo wadogo ili watu wasikie wameponywa. Kwa hata huyu Yesu msione anatoa pepo, anatoa pepo kwa mkuu huyu Beelzebuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu akawaambia katika maandiko mengine akasema, ndio akasema hawezi mtu kuingia mwenye nguvu katika nyumba ya mtu alafu akateka vitu vilivyomo mle wakati yumo mwenye nguvu anayevilinda. Hakuna, mpaka kwanza amefunga. Au ikiwa shetani anaweza kumtoa shetani kujitoa shetani mwenyewe, Basi ufalme wake umefitinika, na hiyo nyumba haiwezi kukaa ya mtu kujifukuza mwenyewe. Sasa Yesu akawaambia hapa kwamba mimi niliyokuja ni mtu mwenye nguvu. Nimeingia katika nyumba aliyejifunga. Kwa sababu shetani kwa amejifunga kwamba hakuna mtu yote wa kutoka dhambini, hakuna. Wote lazima mwatamia. Wewe unatoka wapi? Nataka kwenda kuabudu Mungu, hamna. Wewe unataka kuacha dhambi, hakuna kuacha dhambi. Wewe unataka kuacha ulevi, hakuna kuacha ulevi. Wewe unataka kuacha ukahaba, hakuna kuacha ukahaba. Amefunga. Alafu analinda, nani anatoka hapa? Hakuna kutoka. Anazunguka analinda. Sasa Mungu kutoka mbinguni anatazama duniani, anakuta jitu lenye nguvu katika ulimwengu linaitwa Shetani. Sema amen. Limejifunga. Lisema hakuna mwanamke wa kutoka, hakuna mwanaume wa kutoka, hakuna yeyote wa kutoka humu, wote hapa ndani. Imefunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo Yesu akasema mimi nitaenda. Akatazama shetani, akamtazama shetani kwa kama vile Goliath mfano na Daudi. Goliath amepiga kelele. Israeli anasema, Israeli kama yuko mwenye nguvu ashuke tupambane. Israeli wote wakaonekana dhaifu, wote ni watoto. Kila mmoja alitazama li Goliath, aliona limejifunga, limevaa masilaha machuma, limeshika ngao, limeshika limkuki. Nani atasogelea? Niwaambia siku nyingine kwamba lina vidole 24. Alafu midole yake mikubwa karibu mkono wa mtoto. Kwa hata likikukamata linakuminya tu, unaminyika humo kama vile umeminya siafu. Likitembea utafikiri mtu anatwanga. Ti ti ti. Limeshika mkuki kilo 5. Sijui zaidi ya kilo 5, sijui 8. Linasema hapa hakuna atokee Mwisraeli yote. Nani? Alikuwa kwa akina Sauli. Sauli alikuwa ni jemedari. Alikuwa ni jenerali. Lakini atatokeaje Sauli? Katazama Sauli kimya. Alikuwa kwa akina Eliabu, majenerali kimya. Hakuna aliyefurukuta, wote kama kimya. Samani ni kama wanawake. Wote. Ikisatokee. Alafu akaja mchunga ng'ombe. Anatoka kuchunga kondoo wachache wa Yese. Amebeba vifurushi na peleka jeshini. Akaona ndugu zake vitano wamekaa siku nyingi. Kumbe wamekaa siku nyingi kwa sababu liko jitu limejifunga. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anafika anakuta linajitapa. Nani mwanaume huko ashuke hapa? Nitamtafuna. Linatoa matusi mabaya. Anasikia linapiga kelele. Anatazama Israeli, anatazama Sauli. Anaona iko kimya. Anatikisa kichwa tu anaposikia matusi, anatikisa tu kichwa. Hili jitu sijui nani atoke wapi. Anatazama kaka zake akina Eliabu, anaona kimya. Tuko pamoja? Mwisho akasema ili jamaa ni jamaa gani? Jitu gani? Sasa ili wewe usije kukusikia, nyamaza. Mimi nataka kujua huyu ni nani huyu anapiga kelele. Anapiga kelele mbele ya watu wa Mungu, alafu wamenyamaza. Kama leo watu wamenyamaza. Shetani anachinja mitani. Mabangi, madawa ya kulevya, anateketeza. Ukahaba. Tuko pamoja? Watu wanatembea watupu mitaani.
Wanatamba, shetani anatamba. Ushoga, madhambi yaliyokuweko kwenye Sodoma na Gomora. Wakati shetani anatamba, watu wanatafuta baraka, wanatafuta fedha nyingi. Nani anataka baraka nyingi? Na anataka gari. Gari, kupata gari kwa shetani sio tatizo, na kupata mapesa mengi sio tatizo, na kuwa na majumba mazuri sio tatizo, na kuwa na chakula kila kitu sio tatizo. Kwa shetani impi shida. Anawaambia hai, semeni tu kwa watu, hubirini hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nani anayeuliza yuko wapi shetani anachinja kona gani leo? Leo anachinja kona gani shetani? Leo ana mtindo gani wa kuchinja? Anatumia nini leo? Anatumia mbinu gani shetani leo? Nani anauliza? Hamna. Wanaingia kanisani kupiga pambio na kuimba nyimbo na kujiburudisha, lakini huko anachinja. Tumesikia hapa mmoja ameshuhudia juu ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukienda pale hospitali ndio utakuta anavochinja. Ni kama hospitali, ni kama machinjioni kwa shetani. Ni kama machinjio. Unakuta pale huyu anakata roho, huyu anapelekwa mochware, huyu anapiga kelele sijalala, doctor, nesi njoo. Ukienda Mirembe kule unakuta jamaa wamechanganyikiwa, akili zimekwenda. Nakumbuka zamani tulikuwa tunaenda kule Blood More. Jamaa wale sijui wameua, sasa blood imekuwa more, damu imekuwa zaidi si. Wamechanganyikiwa. Ukienda pale unakuta anakuja amenuna. Unafikiri anataka kupiga na wewe pia kichwa kwa sababu damu imezidi. Amechanganyikiwa, ameua pengine huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ndiko machinjio ya shetani. Sasa nani aende pale? Nani aende pale akawatoe wale wafungwa? Tunataka pesa, tunataka baraka. Hivyo ndivyo vipo. Kwa hiyo kwa hakuna anaingia kwenye nyumba ile. Sasa shetani anasema hapa sawa, twende kuchinja. Ndio maana leo magonjwa ni mengi tena ya kutisha. Madhambi yanaanza kutendwa hadharani na yanasikika hata kwa wale ambao yasingesikika kwao. Vilio, vita, ugomvi katika ndoa. I wish hata watu wakienda makanisani wanaenda, lakini wamejitengeneza, lakini nyumbani hawaongei. Wafika kanisani ndio wanaonekana wanaongea, lakini huko nyumbani hawaongei. Wamefungwa, wamekuwa mateka. Wanahitaji mtu mwenye nguvu. Wanataka mtu mwenye nguvu. Nasema wanataka mtu mwenye nguvu. Mtu mwenye nguvu. Sio mtu mwenye nguvu ili awaweke huru hao waliofungwa. Mtu mwenye nguvu. Hiyo ndio shida iko leo. Anasema huwezi kuingia katika nyumba ile ya mtu mwenye nguvu alijifunga, alafu kateka vitu vyake usipomfunga kwanza. Hatuwezi kumnyamazisha shetani maishani mwetu tusipomfunga kwanza. Sijui kama imesikika. Hawezi shetani kuachia vitu vyako usipomfunga kwanza. Hawezi kuachilia vile unavyovitaka usipomfunga kwanza. Na huwezi kumfunga mpaka umekuwa na nguvu. Huwezi kumfunga mtu aliyefunga bila kuwa na nguvu. Lazima uwe na nguvu kwanza.
Yesu alimaliza kila kitu, lakini yuko amevisimamia hapa, havitoki. Ngoja nione atakayekuja, nani anakuja. Sasa lazima uwe na nguvu. Mungu aliwaambia Israeli, anasema kila mtakakokwenda mtapiga vita, mtashinda. Tena nitaweka utisho mbele yenu. Mungu alisema. Lakini unaonaje walikutana Goliath na Wafilisti? Hakuna aliyejitokeza. Kwa sababu limesema pamoja na kwamba Mungu amewaambia kwamba ni vyenu, nione atakayesogea hapa. Asogee mtu hapa. Asogee hapa mtu. Kwa kila mmoja anasema, hapo bwana hatari. Limejifunga mpaka toke mtu kama Daudi. Mpaka toke mtu kama Daudi. Mpaka toke mtu kama Daudi. Mpaka toke mwanamke kama Debora. Mpaka toke mtu kama kijana kama Daudi. Atoke kama mtu kama mwanamke kama Debora. Mnanisikia? Ibilisi amejifunga. Na ndio maana Yesu alipoanza kuhubiri aliwaambia kina Petro, anasema Petro, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hamna nguvu. Kwa sababu huyu aliatamia vile ambavyo Mungu amewaahidi, ana nguvu, amejifunga. Havichukuliwi hivi tu. Mpaka una nguvu umfunge. Mpaka una nguvu umfunge, nasema. Mpaka una nguvu umfunge. Sasa hivi kuna hitaji. Kuna hitaji kubwa. Kuna hitaji kubwa. Watu watatu wameleta taarifa. Taarifa moja ilikuja miaka kama 7 iliyopita juu ya kanisa. Lakini mwingine alikuja baada ya mimi kusimikwa kwa kiongozi hapa. Alikuja baada ya wiki moja kama siku 8 au 10. Akasema kile kile alichosema yule aliyekuja miaka 7 iliyopita. Mimi nikasikiliza nikanyamaza kimya. Lakini nikakumbuka kwamba ndio kile alichosema mtu kutoka Kenya. Lakini juzi usiku kwenye saa 5:30 mtu akapiga simu kutoka Dar es Salaam, anatoka Bujumbura. Anasema wewe ndio Askofu Mwakipesile? Anasema naam. Anasema sikia Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Akazungumza kile kile walichozungumza hawa wawili. Sasa huyo ametoka Kenya, huyo ametoka Tanzania, huyo ametoka Bujumbura. Anazungumza kile kile kitu. Lakini kile kile kitu kinazungumza kilio cha Mungu juu ya nchi yetu Tanzania. Mungu akitaka kanisa lishike nafasi yake, linalegalega kwenye nafasi yake, linapwaya, halimudu wajibu wake, linayumba, linatetereka, lina hofu, halimkabili ibilisi ipasavyo, halina nguvu, ni dhaifu. Wanawake ni dhaifu, wanaume ni dhaifu, vijana ni dhaifu, kila mmoja anatetema miguu. Kwa nini? Anaunguruma shetani kwamba mtu asubutu hapa, achukue kitu hapa. Lakini wakati anaunguruma anashambulia yeye, anashambulia. Kwa ni kama mtu anapigwa huko anaweka mikono juu kichwa, anakinga, hawezi kurudisha ngumu. Umewahi kumwona mtu anapigwa mwisho anashika mikono hivi, anakinga kichwa, lakini fimbo zinamwangukia, la malungu yanamwangukia.
Amezidiwa. Sasa Mungu anasema waambie watu wajifunge. Ha, ha, ha. Wajifunge, la sivyo wanakwisha. Ataparanganywa. Sasa hapa Biblia inasema kwamba, sikia, narudi pale pale. Hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba. Nyumba ni utawala, ni himaya ya mtu, utawala wake. Inaweza kuwa nyumba, ulimwengu ni nyumba. Eneo lolote anaokalia mtu ni nyumba. Popote nakaa ni nyumba, ni eneo lake, utawala wake. Tuko pamoja? Sasa ili uingie kwenye utawala wake lazima ujifunge. Maana ameweka mpaka, anasema hapa hakuna kuvuka. Amechora hapa hakuna kuvuka, hakuna. Sasa huwezi kuingia kwenye nyumba ambayo amejifunga, kwenye eneo ambayo ameweka hapa hapiti mtu hapa, wapite huko. Sasa huyo ameteka, ni mwizi. Maandiko yanasema shetani mwizi. Ameiba vile anavyosema vya kwake, ni mwizi, ameiba. Ameiba kwa Adamu. Amevikalia, anasema ni vyangu. Anasema nami nampa mtu nitakavyo. Lakini sio kwamba mtu anaweza kuja kuchukua tu eti kwa sababu Mungu amemwambia ni vyako. Unaweza kushangaa Mungu, unaweza kushangaa Mungu. Anaweza kumwambia mtu omba ili iwe hivi. Unajiuliza, kwa nini Mungu anasema niombe, tena ni Mungu ananiambia niombe, wakati ana uwezo wa yeye kunisaidia. Sasa nimuombe nani? Maana yeye ndiye anayetoa, ndiye anayenisaidia. Sasa anasema omba. Kwa mfano anasema omba lolote. Sio kama mnasikia? Ujiulize, omba. Anasema ombeni bila kukoma, ombeni mpate kupata. Hivi kama mimi mtoto wangu mwake mpaka niombe? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Omba. Hili ni swali lazima ulijibu. Kwa nini Mungu anasema niombe? Kwani sinipe tu mimi si mtoto wake? Mpaka niombe? Je, nikienda kwa baba kwa nyumbani lazima niombe ugali? Mimi nilikuwa nashangaa, mama yangu alikuwa anashangaza. Akipika chakula nilikuwa nasema asante mama. Unashukuru kwa nini? Sasa nikajiuliza kwa nini anataka nisishukuru? Nikamwambia kwa nini mama nisiseme asante? Kumbe mama anasikia kama nikisema asante ninaonyesha kama sio mama yangu, amenipikia kwa bahati mbaya tu. Kwa sababu mama ana haki kunipikia kama mtoto wake. Kwa hiyo nikisema asante ni kama vile naonyesha kwamba sisi sikustahili, hiki chakula kilikuwa cha watoto wako. Anasikia kama vile ni kama anajitoa kama sio mtoto wake. Mimi nikaona upendo wa mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini Mungu yeye anataka kwamba tuombe? Je, anatuchukia? Hana haja ya kutupa? Ana haja tena sana. Na Biblia inasema anajishughulisha sana kwa mambo yetu. Lakini anasema niombe. Kwa sababu Mungu hataki kumpa mtu hovyo. Anataka ombe mtu, mpe alichokisumbukia, ashiriki kutambua gharama iliyotumika kukipata tena baada ya kutoweka. Ili akishakipata ajue kukitunza kwamba kimenigharimia, akilinde. Hata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema ukimfanyia mtu kitu Ukafikiri umefanya serikali hakitunzi. Si mnasikiaga wanasema? Lakini kama ameona kwamba kile ni cha kwake, kinamuhusu, ndipo atakapolinda. Kama ni kisima, atasema hiki ni kisima chetu, hatasema cha serikali. Kwa nini? Ameona tabu na ameshirikishwa kazi ile kwamba hii ni mali yetu, lazima ashiriki. Lazima moyo wake utambue kwamba hiki kisingepatikana, ashiriki maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu alisema mtu hawezi kuingia mpaka amemfunga kwanza. Na ndio maana akatupa mamlaka, ndio maana akatupa uwezo, kwa sababu alijua tutahitaji kumfunga, tutahitaji kutumia mamlaka kushiriki, kushughulikia mahitaji yaliyopotea, ili tutambue gharama ya Mungu aliyoitumia na tuwe makini kutunza kwamba kikipotea kukipata si rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utahitaji kuomba. Ndio maana utahitaji kuomba. Vinginevyo angemwaga tu Mungu. Sio kwamba ameshindwa, angemwaga tu. Angemwaga tu hata ungeweza kukanyaga juu yake. Siku moja aliwamwagia Israeli, akawamwagia manyama kwale. Wakala kwa sababu walimnungunika, akasema ngoja niwaonyeshe, wanafikiri kwamba mimi ni maskini. Akafungulia makwale, wakala mpaka nyama zikatoka puani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anataka mtu mzima anayejua uthamani wa kitu anaweza kukitunza, kujali. Kwa sababu Mungu anajali. Ndio maana anatutunza, anatunza uumbaji. Ameweka ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakulinda, anakupa uhai, anakuamsha, anashughulika. Sio kwamba amekumba, amekuacha tu, amekutelekeza. Ulitoa mwenyewe mikononi mwa Mungu ukaenda kwenye hatari. Sasa Mungu akagharimia, akamleta Yesu. Na Yesu alipokuja akajifunga. Akasema lazima niingie hiyo nyumba. Lazima. Huko kulikojaa wafungwa, kumejaa viwete, vipofu, viziwi, wasiozaa, waliochanganyikiwa, wale ambao migongo imepindana, wengine sijui vilema, wengine jicho moja, sijui wengine humo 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 humo. Huyu anatesa humo, lazima niingie hiyo nyumba. Lakini nimesimama mlangoni, hakuna mtu kuingia hapa. Yesu akasema nitaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamosaka anasema lazima nitaingia. Anaingia lazima. Hata asubuhi ya leo anataka kuingia kwako. Lazima taingia. Lazima taingia. Lazima taingia. Lazima ataingia, kwa sababu ana wivu wa nyumba ya baba yake. Wewe ni mali ya Mungu, ana wivu nawe. Wewe ni mali ya Mungu, ana wivu nawe. Ama unafanya vitu ambavyo hakutaka ufanye. Anaona unaishi maisha ambayo hakukutazama uishi, lakini yuko mtu aliyejifunga amesema hapa uondoki. Hutoki hatua moja kwenda ya pili. Husogei, amefunga. Anasema nakuja, naingia. Lazima aingie. Mfungulie aingie. Mfungulie aingie. Na ile ingie lazima mwambie ingia. Lazima mwambie aingie. Ndio maana hapo tuliita watu kwamba je, nani anataka wokovu? Nani anataka Yesu aingie? Nani anataka aingie Yesu kwake? Nani Yesu aingie kwake? Wakajitokeza watu. Tukasema njoo. Yesu ameingia. Alipoingia mmoja, alipoingia aliyekuwa mgeni ametoka. Tumeshuhudia hapa akisema anataka kutoka. Ameingiliwa kwa sababu yuko mwenye nguvu. Yesu wa Nazareti, mtiwa mafuta na Baba Mungu wa mbinguni, aliyetumwa wakati ulipowadia, alikuja katikati ya watu waliokuwa wamelemewa. Yesu leo anataka ingia katika maeneo ya maisha yako. Aingie kwenye akili zako. Aingie kwenye ufahamu wako ulioharibika.
Aingie kwenye akili zako zilizovurugikiwa, aingie kwenye tumbo lako linalonguruma, aingie kwenye kifua chako kinachoma, aingie kwenye miguu yako inawaka moto, aingie kwenye kichwa chako inataka kuchanganyikiwa. Anataka aingie Yesu leo. Yeye ana nguvu. Alipoingia Yesu, mapepo yalitoka. Unajua mapepo juu ya Yesu alikuwa na uwezo juu ya mapepo. Sikia Efeso 6 na ule mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Ninyi mnaoamini muzidi kuwa hodari. Ninyi mnaosema mmeokoka mzidi kuwa hodari. Ninyi mnaosema mnaenda mbinguni mzidi kuwa hodari. Msizidi kuwa obovu, mzidi kuwa hodari. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika uweza wa nguvu zake. Katika uweza wa nguvu zake. Anasema vaeni silaha zote za Mungu. Mvae. Kwa nini? Mmeingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu. Mnaishi katika nyumba ya mtu mwenye nguvu. Anasema huwezi kupata maisha yako mazuri, huwezi kuendelea, huwezi kusoma, huwezi kula salama, huwezi kuvaa, huwezi kwenda mbali, huwezi kujenga, huwezi kufanya nini. Anasema huwezi. Sasa anasema hatimaye uzidi kuwa hodari. Vaa silaha za Mungu. Vaa silaha za Mungu. Nazungumza, anasema vaa silaha za Mungu. Anaweza kuambia huwezi kuomba kila siku, utakuwa unaumwa vitumbo la vidonda vya tumbo. Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja jana, tulikuwa kwenye maombi. Amesema nilikuwa kwenye maombi kwa wiki nzima, lakini mwili tumbo limenibana kiasi cha kuzimia. Nitaka kuzimia mara moja. Kwa hiyo mnakosema nije kwenye maombi, sidhani kama nitakuja, lakini naingia kwenye maombi isipokuwa tumbo linauma kiasi cha kufa. Kwamba usije. Siku ya pili tukaona ametokea. Anasema limenyamaza. Homosaka limenyamaza. Akasema limenyamaza. Tukasema kweli? Akasema kweli. Tukasema naam, maana tunaona hata uso wako uko safi. Anasema sikuacha. Niliendelea nikasema litanyamaza. Litanyamaza, litanyamaza. Najua hizi ni kelele za jitu, nasema huwezi kuingia hapa. Huwezi kwenda wewe. Huwezi kushiriki ile maombi. Huwezi kushiriki leo. Huwezi kushiriki safari. Huwezi kushiriki. Nimesema nitashiriki. Ndio maana wewe ulishindwa kwa sababu alisema huwezi. Alikuzuia. Alikuzuia. Amekuwa akikuzuia na unainua mikono unasema kweli basi. Amekuzuia kwa sababu limejifunga, ni jitu linalotisha. Imekuzuia na lazima ujifunge sasa. Hapa anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu, sema amen. Vaa silaha za Mungu, acha kubugia bugia ugali. Vaa silaha ili upate kumpiga kwenzi shetani, umpige teke ende, mwambie nakuja kwa radi, nitakupasua pasua kichwa, nitakusaga saga. Daudi anamwambia Goliath, sasa ni jitu gani? Wanasema inaitwa Goliath, jitu la Wafilisti, jitu la vita. Wakatoa sifa za Goliath, wakatoa sifa, hili jitu limezoea vita. Lina ukishangaa mkuki wake ni mzito, mzito zaidi ya kilo ngapi? Alafu ni refu, si unaliona? Alafu ukiangalia ngao yake ni chuma. Ukitazama ni helmet lake, si unaliona? Naam, linaonekana lina waka waka ile helmet. Hilo sasa, hilo jama lina kanyaga kanyaga tu. Unikitazama miguu yako utafikia tembo. Daudi akacheka akatabasamu. Akauliza swali la mwisho, akasema limetahiriwa? Manake limeokoka, limejazwa Roho Mtakatifu. Wakasema hapo halina wokovu, halijajazwa Roho Mtakatifu. Basi kama ni hivyo basi.
Hebu sema basi. Kama ni hivyo basi. Kumbe alijaokoka, alijajazwa Roho Mtakatifu. Basi, basi nimeshinda na aliendea. Yesu anasema mtapokea nguvu mokasa akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu, mtapokea nguvu, mtakuwa majitu ya kiroho, mtakuwa na uwezo wa kutembea kwa nguvu kama jitu zito. Mtamkabili shetani. Mkipokea nguvu, mtasikia nguvu. Hizo nguvu zitakuwa zinawasha washa. Mkijiliwa na Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Daudi akasema kama ni hivyo naenda tena, hitaji silaha nzito, maana vita ni vya Bwana, yeye ndiye apiganaye. Hata ukikohoa Goliath anatosha kuanguka, hata ukitema mate Goliath atachanganyikiwa, maana vita ni vya Bwana. Oh. Ah. Watu Israeli wote wakasimama, walikuwa wamekaa kwenye viunga, wakaona Goliath anainuka, wote wakasimama. Wakasema, Eliabu pengine aligeuka uso, nisimwone mdogo wangu akikanyagwa kanyagwa. Likasema, nani anakuja? Anaona kijana mfupi wa kawaida lakini mzuri mwanana, amepakwa mafuta na aliye mtakatifu. Makasai anakuja ameshika kombeo. Anasema nani hiki? Anasema wewe unanijia. Anatazama Goliath anakuta hakuna mkuki mkononi. Akitazama vizuri anaona hakuna ngao. Akitazama vizuri hakuna bampa hapa la kuzuia mikuki alipo. Akitazama miguu anakuta hakuna machuma ya kuzuia mishale wala mikuki. Akitazama kamevaa rubega, alafu kamevaa kombeo, alafu kameshika kamba. Ile kamba inajua pale, alafu kuna mfuko umekaa pembeni, mfuko uliojaa Biblia. Umejaa Biblia ule mfuko Mosaka. Umejaa Biblia, umejaa maandiko, umejaa maneno ya Mungu, umejaa andiko. Atatupa la kwanza, atatupa la pili, atatupa la tatu, la nne pengine atakuwa maliza. Lakini kumbe kwa Goliati linatosha jiwe moja. Linatosha jiwe moja kwa sababu lina mafuta. Lina mafuta ya Roho Mtakatifu. Yule akasema unanijia na fimbo. Hakujua fimbo. Fimbo ni neno la Mungu. Fimbo ya mchungaji ya kunyosha mifugo. Hata kama fimbo yule ng'ombe ameshaangukia kwenye mtaro, basi ile fimbo ya mchungaji inakuwa kama bakora. Ataigeuza baada ya kule kwa kushikia, ataigeuza, alafu ataweka kwenye mguu, atamvuta yule ng'ombe kutoka kwenye ile korongo. Hakujua, akasema ni njia ya fimbo. Hakujua kwamba hii ndio ya kumtandikia. Ile ni ishara kwamba huyu ndio mchungaji wa ulimwengu. Huyu ndiye anatawala sasa katika ulimwengu. Ndio maana amechukua fimbo ya kichungaji, anachunga wanadamu wote, amemweka mtu wa Mungu anatawala. Akasema unanijia na fimbo. Yeye akamwambia unanijia na fumo. Fumo lijambia. Jambia. Unanijia fumo na mavyuma na nini? Mimi nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya. Nakujia kwa jina la Yesu we pepo. Nakujia kwa jina la Yesu we mzimu. Nakujia kwa jina la Yesu wewe uliyechanganya akili. Nakujia kwa jina la Yesu we pepo maskini mfukara. Nakujia kwa jina la Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila goti lazima lipigwe. Kila pepo lazima atii. Kila mzimu lazima utii. Kila kipepo kila matii. Kila seza apate kufunguliwa. Na kujia kwa jina la Bwana Yesu. Ikawa hatari kwenye ile bonde la vita. La vita ni kama bonde la Hinomu vile, au bonde lile Yoshafati, mahali majeshi yatakapokusanyika siku zile za mwisho kwenye vita vya Armageddon. Ni kama palikuwa mfano ule, maana wote wanaonana. Daudi yule Goliath yuko kule, Daudi yuko huku. Kwa unashuka ukutane bondeni. Bondeni ndio kuna kazi. Kilimani kumejaa utukufu.
Tukitoka kanisani tumetoka kileleni kwa mlima. Tukitoka hapa tunaenda bondeni kazini. Kila mmoja lazima aende kushambulia. Akitoka kanisani lazima aende kushambulia. Lazima aende kushambulia. Lazima aende kushambulia. Asiposhambuliwa atashambulia. Atashambuliwa asiposhambulia. Lazima ashambulie. Lazima ashambulie. Lazima ushambulie. Lazima ushambulie. Lazima ushambulie tena kwa mfululizo. Lazima ushambulie tena kwa mfululizo. Lazima ushambulie kwa mfululizo. Lazima shetani alemewe na mawe. Ninatupa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano nitapiga mwereka. Inatosha. Yule Goliath akasema, uje nichane chane nyama zako, alafu niwape ndege wa angani. Na akasema, huona nijia kwa fumo na majambia, mimi nakujia kwa jina la Bwana majeshi. Mungu wa Israeli uliyemtukana, umemtukana Mungu, yatosha. Shetani ametukana sana Mungu, amemtukana, amezomea, anasema unaona watu wa Mungu nao wanalia kama wao ndio watu wa dunia. Amezomea, leo yatosha. Leo yatosha. Leo yatosha. Akasema sasa nakujia kwa jina la Bwana majeshi. Alipoona Goliath imesimama, anasema uje. Linaanza kutembea kike. Goliath, Daudi akaanza kuchechemea kukimbia. Anakabili. Akina Eliabu anapita kwenye shida huyu ndugu yetu, hawafanyi chochote. Baada ya kuoma, kwa kweli anajaribiwa sana. Hivi ndio amelazwa hospitalini. Anauma ule ugonjwa. Daudi akaenda. Alipoona karibu akaanza kukimbia. Afusu kwa jina la Bwana majeshi. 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 Akaachia jiwe. Likaenda fya fya, likakuta ile chuma liko pale, kapenya kwenye penya pa ti. Goliath akaanguka kama mbuyu. Leo mwangushe shetani kama mbuyu. Mwangushe shetani kama mbuyu. Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Mwangushe shetani kama mbuyu. Katika nyumba yako mwangushe. Alipokalia mwangushe. Mwambie na kujia kwa Bwana kwa jina la Bwana majeshi. Lakini Yesu alisemaje? Ili muwe na nguvu, lazima mtu apokee nguvu. Haleluya. Lazima mpokee nguvu. Anasema ili muweze kumkabili Goliath, lazima mpokee nguvu. Lazima upokee nguvu. Lazima upokee nguvu. Lazima upokee nguvu. Akujilia Roho Mtakatifu. Lazima upokee nguvu. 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 Akikujia juu ya Roho Mtakatifu, lazima upokee nguvu sasa. Lazima upokee nguvu sasa. Lazima upokee nguvu. Lazima upokee nguvu. Nasema mpaka utapokee nguvu. Upokee nguvu akisha kuachilia chenu Roho Mtakatifu. Alafu mtakuwa mashahidi wangu. Mtakuwa mashahidi wa Yerusalemu, Uyahudi, yani Yerusalemu nyumbani kwako. Lazima nyumbani kwako shetani apishe. Lazima uteke, amejikalia pale nyumbani. Lazima utukue ule mji wako. Lazima ujifunge mwenyewe. Waambie hapa shetani lazima uhame. Lazima uhame hapa. Lazima uhame shetani. Lazima uhame. Anasema Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Yaani pale nyumbani kwako, kwa majirani, mbali ya majirani, lazima shetani ashindwe. Lazima shetani apishe. Lazima kuondoke. Lazima kuondoke. Hata kama amekaa mgongoni, lazima kuondoke. Akikaa kifuani, lazima aondoke. Lazima aondoke. Akikaa kwenye pua, lazima aondoke.
Mtapokea nguvu. Mpokee nguvu. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Wote ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu, hawajajazwa kabisa Roho Mtakatifu, wapite kasi hapa. Ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu kabisa.